Asante sana Mheshimiwa Aden Duale, Mheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ndiye rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8 inshallah. Viongozi wa tabaka mbalimbali wakiwemo Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Waislamu wenzangu na viongozi wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nichukue nafasi hii tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kuhudhuria hafla hii. Na pili, tumshukuru sana Mheshimiwa William Ruto pamoja na mkewe na familia yake kuweza kutuandalia dhifa hii ya jioni. Mheshimiwa Naibu Rais, uwalishi wako ambao umetuleta hapa, tunataka kusema asante sana kwa sababu hili si jambo la kawaida, ni jambo ambalo sisi Waislamu tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto, tumekongamana hapa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu, kutoka kule mashariki, kaskazini, pwani na hapa Nairobi na sehemu nyingi za Jamhuri ya Kenya, tukiwa leo tumezivunja shughuli zetu ili kuja hapa kufuturu na kuomba pamoja na wewe. Mimi pia nina hakika kama Waislamu hatukuja hapa kwa bahati mbaya, na tunakujua pia mchango wako mkubwa katika kuendeleza Uislamu kupitia michango ya madrasa, michango pia ya kusaidia walimu wetu, michango ya misikiti ambayo umeifanya katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na Mheshimiwa Naibu Rais, sisi Waislamu safari hii tunataka kuingia kwa serikali si kwa mwaliko, lakini tunataka hii serikali tuipange na wewe, kwa sababu kama Waislamu tuna mahitaji mengi, na yale mahitaji mengi kutimia ni lazima tukae na wewe, tukubaliane na wewe na tukuunge mkono kwa malengo. Na ishara ya kwanza ambayo tumekupatia ni kukubali mwaliko wako hapa nyumbani kwako. Kwa hivyo lile jambo la pili linapaswa kufanyika wakati unaweka sahihi na zile kaunti 47, ile service charter yako ukiwa rais wetu tarehe 9 mwezi wa 8, ile mkataba mwingine ama ile chata nyingine ambayo unapaswa kukubaliana na kuweka sahihi ni kwa sisi Waislamu, kwa sababu tumeona maneno mengi, na nasema hivi kwa sababu tungependa zile nchi za Kiislamu ukichagua mabalozi wawe ni Waislamu. Ukiangalia katika sehemu mbalimbali za nchi yetu kuna wafadhili wengi ambao wanaweza kufadhili misikiti na mambo mengi ya kuendeleza dini. Ni balozi wa Kiislamu ndiye anaweza kulifahamu hilo. Kwa hivyo tunapoendelea kujadiliana, tunapoendelea kufanya siasa, tunataka kukuhakikishia hii serikali tutaunda pamoja kwa sababu tuna mahitaji mengi ya pamoja. Tumeona pia vyombo ya usalama ikitumiwa kiholela kuwadhulumu Waislamu. Hata vetting ya good conduct ya Waislamu iko tofauti. Vetting ya visa ya kusafiri ya Waislamu iko tofauti. Kwa hivyo tunataka serikali yako Mheshimiwa, tunapokuunga mkono tarehe 9 mwezi wa 8, tuweze kuyasuluhisha maneno haya, Tukubaliane na tuunde serikali ambayo itawajali Waislamu zaidi. Na mimi najua Mheshimiwa Naibu Rais umepitia madhila mengi, changamoto nyingi, na ulivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahimizana zaidi kuwa na subra. Tunapofunga mwezi huu, si kwamba hatuna chakula nyumbani, lakini tunafunga kwa malengo, tunakuwa na subra. Na wewe umekuwa na subra sana, kwa sababu yale ambayo umeyapitia ni kupitia subra ndiyo umeweza kufaulu kufikia hapo. Hizi siku 10 za mwisho, Waislamu wenzangu, ni muhimu tumuombee sana Mheshimiwa William Ruto ili ule mkondo uliobakia aweze kuupitisha vizuri na aweze kuwa mshindi. Na wakati anakuwa mshindi, sisi tuwe tumechangia pakubwa. Na wanasiasa wenzangu, mnawaona wapinzani wetu wameanza kukatikiwa na mawazo. Wao wenyewe ndio walidhalilisha bandari ya Mombasa. Jana wanatuambia ati ndani ya miezi 3 watayabadilisha hayo. Sisi hatutawaamini, tutamuunga mkono William Ruto ili tuendeleze uchumi wa wananchi. Na kwa niaba ya wenzangu wote kutoka Pwani na wengine kutoka Kwale, tunataka kukuhakikishia tutatembea na wewe, kwa sababu wewe unaangalia maneno ya wananchi na hayo ndiyo ya kipaumbele. Kwa hayo machache, mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki na tuweze kuendelea na mfungo vizuri, na Mwenyezi Mungu aweze kuzitakabali dua zetu, aweze kukubali sala zetu, na aweze kutuepusha na yale yote yaliyo mabaya. Palipo na uzito atufanyie wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mheshimiwa Deputy President, nikubali niwaulize